Even no matter how distance I try to keep away from her, unapatanga nakuja tu bado namsamehea. No matter Cindy mwenyewe hata mimi ashanitusi mara mingi sana, but unapata like na tena namjaribu kumpeleka kwa njia ya mienendo mzuri. Unaona? I love my sister so much, but she doesn't give me that chance, a listening ear and trust, and that will take her to hell. Unaona? Nyi wote ni wakora, mimi si mkora. Yeah. Kama umenijua, tafuta hata wetu wenye tumesoma na wao. I normally even pandisha watu wengine hapa. Sijai kuwa na ukora kwa maisha yangu yote. Mimi nimejilea mtu mwenyewe. Wacheni niwaambie story yangu. Do you know even in high school, I was even loaning teachers. Yeah. And mimi nikikataa hii relationship ya King Master na Cindy, sijai kataa ingine. Why? Can you guys ask yourself, why is Evans ataki? I know that guy. I know that guy. I know him. I know him. I know him. Nishaiona dem akienda nayo hivi. Nishaiona akikisiana na dem kwa nini? Si hata moja. Mpaka kuna siku nimemuuliza, hey, hata yeye anajua kwa heart. That's why he's bitter with me. I really pray for my sister, but the things that they have, uchungu sana kuona rafiki yako, si hata rafiki, si niite rafiki. And sikutaka kumpea platform. Of course guys, last 2 weeks imekuwaje? Imeni lose hadi na respect to people. Respect. People have stopped respecting me because of Cindy. Why? Ile issue ya mzae ambayo ni kitu kidogo yenye sisi tunaweza discuss kifamilia, tuchange kidogo yenye tuko nayo tupeleke huko. Ya ameleta TikTok. Unaona? Ikalipuka, watu wakaniita mwizi, wewe ni brother ya mwizi, Evans nyinyi familia yenu ni mwizi, hata mwiti mlikuwa mnaona. Wakaniita mwizi, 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 mwizi. Mpaka trust. Ameniharibia kila kitu. Kila kitu imetokanga kwa Cindy kwa maisha yangu. Kila negative ya watu kunitusi imetokanga huko. Juzi nilikuwa na hiyo scandal. Si ilikuwa sikuweza kujitetea because the more me people, the more you shout, the more I become like I start even stammering. If you don't give me a chance to digest and think of what I should be telling you, I normally like niko tu like naweza tulia nianze kustammer if you pressure me. Unaona? And when I start stammering, I think I will not make sense to you because I will be trying to bring every word from each angle ni combine together for me to make sense, but you don't give me that opportunity. Unaona? Number 2, hii ya jana, hii ya weed. Guys, everybody akona way of reducing stress. Ukiwa na stress yako, there is a way ya wewe ku reduce stress. There are people who will just go to the park and relax. Unaona? There are people who will go to the club. There are people who will get to sex. Unaona? Ataita tu hata mtu, hata kama hapendi, you just have sex. Kuna mtu ataenda aite mabeshte wakae tu kwa nyumba chill akiwa na stress. Kuna wenye atapigia mtu ama apigie mzazi. Juzi mimi nimekuwa na stress ya mamangu. Brother ya Cindy ameenda akamkata. Pesa inataka kutoka wapi? Kwanza ya kupeleka Madeusi. Cindy mwenyewe analia kila siku but ako na do. Unaona?
Anything, nimekuwa na stress. Watoto wetu kuna mwingine wananiambia tu, we are 22, we are so many to handle that in explore akili. Unaona? Kazi unaenda, kazi wenyewe sijalipwa from July, I swear before God. Piga 31,000 from July mpaka leo last year. Hiyo ni pesa ngapi? We are 22 kids. We are 22. Usionange ni Cindy peke yake. Si yeye peke yake. We are so many. So many. Unaona? Yeah, we are 22. Nikianza kuhesabia 22 kids. Mzaa alikuwa na wanawake 22 hata si football team, 2 football teams. Yani we are 22. So many. So stress, kila mtu ako na njia yake ya kupunguza stress. Kama mimi nimeamua I can drink, be in my house, just okay, sijatusi mtu, sijafanya dhambi, sijalala na mtu nipate ugonjwa, sijaenda niibe mtu, niko tu kwa nyumba, kazi yangu najaribu kutafuta clients online, niko tu kwa nyumba yangu, nimeita Pedi. Kwanza Pedi ndiye alinipigia simu. Unaona? Pedi kunipigia simu akaniambia, "Hey bro, niko chini, hata mimi unajua ukinunua hii kazi unanipeanga 200 ya fare." Hata mimi na akani convince. Mimi nilikuwa na kindukulu moja. Bado ilikuwa imebaki hapa. Si ati navuta kindukulu like every time, a time that I want to feel it can take even weeks. Hey, jirani. Jirani niko TikTok. Anavuruta hiyo kiti yake na finyo bwana. Mimi sasa nimekaa. Guys, muniambie kama mimi ni wa makosa enye na deserve matusi na trolls na kuharibiwa jina. Niko kwangu. I was just live hapa tu, hapa. Plug kani, si hata plug, ni rider. Sasa rider alikuwa ameshikwa na maybe designer naonanga mimi si bargaining hata transport yake, akinileteanga kindukulu na mpea hiyo pesa. Sasa anajuanga huyo rider ni Mkikuyu. Anajuanga maybe huyu jamaa anakuanga tu na kipesa. Juu hata sometimes ananipigianga, "Evans, niko na njaa, nisaidie kwa hata ka 200, leo siko poa," namtumia. Sasa alishikwa, ya? Alishikwa akaona wakaagree na polisi. Yenyewe polisi akaona huyu mtu hana life, hana maisha. Mr. Kid. Unaona? Hata tukimshika tumpeleke ndani hakuna pesa tutatoka nayo hapa. Akamwambia pigia mtu mwenye unapelekea mtu. Kwani unaishi Ruaka? Yes. Mimi nakaa Ruaka. Na kama limejificha sana. Hata mtu, hata Peter Kioi alifikanga akasema, "Evans, kaa hapo." Nimejificha mimi hakunanga hata watu wenye wanajuanga kwangu ni less sana. Popular, Peter Kioi, Movin Freeman. So mimi kukaa akanipigia simu akaniambia, "Evans, niko huku side za Ruaka, unaweza taka ile kitu." Unaona? Mimi siishi Umoja. Nakaa Umoja kufanya nini? Nilihama huko. Nilikuwa kwa nyumba expensive sana, nilikuwa nataka kureduce nyumba. Unaona? Nilikuwa nakaa kwa nyumba ya almost nilikuwa nalipa almost 40,000 every month. Juu nyumba 27, takataka, maji, security. Hizo pesa zote zilikuwa token kwanza ndio ilikuwa inaniua kwa hiyo nyumba. Juu nilikuwa nangurumisha fridge every day, nilikuwa natumia like token ya 300. Juu fridge yangu unajuanga ni ile ya kitambo. So huyu mtu kunipigia simu akaniambia, "Evans, uko kwa nyumba?" Nikasema eh. Alinipigia, si mimi nilikuwa nataka kindukulu. Alafu kulingana na mali tulikuwa tuende kuwatch ball ya Man U na Arsenal, kuna mtu alikuwa anataka kindukulu. Unaona?
Alikuwa anataka, wacha niseme mali, kindukulu ina sound weird. Kuna mtu alikuwa anataka mali. Sasa kutaka pia mimi nikasema the time sasa huyu mtu amenipigia the right time. Acha niletee na hata mimi nikibeba nibebe nipelekee ati wacha nipelekee ule. Unaona? Tulikuwa hapa na huyu Nkonge Juli. Sasa kukuja nilikuwa live nikapigiwa delivery yake imefika. Mimi nafika kwa gate. Pa. Sikukuwa nauza guys. Haujasikia story. Unaona? Cindy anakuita, ananiitia nini? Mimi sitaki story zake. Kama ananitaka atakuwa anakuja kwa live yangu. Mimi sitakuwa naenda kwa guest ya mtu wenye yako ama live yake. Yeah, kama ananitaka I have a platform too. Unaona? So guys, that is what happened. Na nikashikwa na nikakubali. Makosa ni yangu. Yes, wameshika plug, wameshika deja delivery juu alikuwa ananiletea. Unaona? Delivery amefika tu ananipea kwa mikono hivi. Mimi nadhani hata ni boys mwingine amekuja naye anataka kudrop mahali. Kumbe ni mapolisi. Nikashikwa. Pingo tu kra kra kra. Twende ingia kwa boot. Nikasema siwezi ingia kwa Probox. Wakasema wewe ni Jaluo? Nikasema eh. Nilisema mimi siingii kwa Probox. Nikasema hata kama natembea mpaka Ruaka nitatembea. Nikaanza kutembea hivi na kinyasa hivi hivi. Nilikuwa natembea na kinyasa. For the first time nimetoka nje na kinyasa. Kinyasa, mandalong ni kinyasa ni kindukulu langu nikashika nikafunga hapa nikaingiza kwa kitu yangu. Sasa evidence hawana, unaona? Ndani niko ndani. Sasa kitu nikafikiria nikasema nikianza kusema mimi si wa makosa hapa, ha? Wataenda walete bangi zingine, ha? Waniwekee. Waseme mimi baby ni pedi. Unaona wanafanyanga hivyo. If you know Kenya. Polisi wanachukuanga, wanaenda wanachukua bangi wanakuambia shika hizi, alafu wanakupiga, wanakulazimisha upige nao picha. Unaona? Wanakulazimishanga upige nao picha. Wakikupiga nao picha, kwisha wewe. Jua either utoke kwa koti na kwa koti utatoka na 300,000, not less than 300 ama 2000, according to Kenyan 2022 Constitution section 221. Ni 220, nilisoma ilikuwa 221. Sasa unajua nilikuwa nasoma hizi penalty nikiwa kwa cell. Cindy ndio huyo. Ameshikwa na bangi. Ameshikwa na bangi. Ndugu yangu amepatikana na bangi guys. Anataka 8,000. Lakini sijampigia simu nimwambie nataka usaidizi kwake. Yeye ndiye alinicall. Watu ndio walikuwa wananicall. This was something yenye mimi ni solve na marafiki wenye najua nikipigia, let me say, Chep Chep, nikipigia Chep Chep atanisaidia, nipigie Popular atanisaidia, kama ni mtu atanilend. Ikifika by saa 6 nilikuwa najua kuna pesa inaingia saa 6. Unaona? Nimrudishie. Akakuja. Ndugu yangu ameshikwa Evans Akoruaka. Nikampigia simu nikamwambia, hii kama unanisaidia usinipeleke TikTok please. Ama mtu TikToker yoyote kukuja hapa. Juu unajua TikToker the moment wamesikianga umeshikwa, kazi kwao. Hiyo ni job. Hiyo inakuanga mboka. Kwanza inakuanga mboka 100%. Tragedy wanakuja nayo ya kwanza, usitume pesa kwa mtu mwenye ameshikwa. Watasema munitumie, mimi niende ni withdraw nimtoe. Unaona? And they earned money yesterday with my name. Ndio maana unaona wataki nikae karibu na wao. Unaona? Slim ni wajo ni in. Eh? Unaona? TikTokers, the moment wamesikianga umeshikwa, hata kama ni petty crime, watatoka makwao. Mtu hata kama hajawahi kukusupport, watatoka. Kuna ukadwari. Airiga nyiri, by the way, airiga sana.
Watatoka makwao. Hiyo itakuwa njia zote, eh? Ndio maana sikupigia TikToker yoyote. Mtu yoyote mwenye najua ako na platform hii TikTok, najua na hosting live, sikumpigia simu. Nahitaji usaidizi. Only one person. I trust her. I love her so much. She is my friend and she's every time with me. Hata kama sina mtu, hata sijui kama ako hapa. Popular peke yake. Nilimwambia niko, alinitext akaniambia, "Evans, kama situation is so hard, tell me." Guys, mukiona Popular is somebody to keep. She didn't even hesitate. Akaniambia, "Let me make one call, two calls, then I send you what I have." She sent me 4,000. Popular. 4 Gs. Teke teke. Hata kama hakukuwa nayo, aliniombea. Teke teke pa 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 pa, ashanitumia. Hapo sasa kulingana na pesa pia yenye nilikuwa nayo kidogo kidogo. Nikaenda nikacheck TikTok. Nikapata niko na coins. Unaona? Sasa wacheni niwaambie, sikukuwa najua niko na coins TikTok. Nikaenda nika withdraw some. Then nikapigia tena beshte yangu mwingine tena kani add 8000. Si mimi nimemaliza bill, nikatoka. Muniambie ni wapi nimecon mtu, ni wapi nimeibia mtu, ni wapi yenye nilikuwa nataka mchango, ni wapi yenye nimeenda, ni wapi. Then when you try to tell people the truth, nobody will understand you. Nobody. Wanataka tu people that they yap every day, give them scandal, talk about bad. They talk bad to other people. Hao ndio watu wenye nimeko surrounded nayo. Hapo ndio pia mtu mwenye anadhaningi maybe uko juu yake unapatanga pesa hii TikTok, anajaribu kukufinya kwa chupa ya chakula ya wanajeshi. For real, that is TikTok. People have become jealous, people have become toxic, people have become people that irrelevant. They just want to money, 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 money. Wasikie mtu anachangiwa, atasema English yake yote, yeye apate coins, ule asaidike. But wao pia wanataka coins. Mimi nikisaidianga mtu hata unga natumanga mpaka nitume yangu. Hata ukipiga calculation nimebaia watu unga ngapi na each person wamepata pesa ngapi, ukicalculating unapatanga hata mimi nimerun. Unaona? So anything, what people will say, anything to trash another person for them to gain. That is what is happening in this platform. Hata hii mchango yenye inataka kufanyika hii, mimi nilikataa. Kwa nini? Jina si mzuri. Jina yangu lazima ikuwe mzuri. People should have peace. When people watch me, at least they talk positive about me. But ukipata nimehost mchango, jina yangu kwanza imeenda ati tulikuwa tunataka kucon watu kwa ajili ya mzae, of which hata mimi sija contribute juu sikukuwa na do. Unaona? Before unitusi, nijue. Nipe chance. Peana wewe mwenyewe hata chance. Jua huyu mtu ni nani? Anaongeanga nini kwa platform yako? Ni mara ngapi nimekuanga nikimwatch? Ni mazuri mangapi ameitenda kwa hii platform na mabaya mangapi amejihusisha kwa hii platform? Kama ni moja, wachana nayo. Kama ni mbili, wachana nayo. Kama ni more than three, block me. Don't even watch me. There is no need for you to watch your hater. Mnanielewa? Hakuna haja ya kuwatch adui yako. Hakuna haja ya kuwatch mwenye upendi. Hakuna haja ya kufollow mwenye anakuudhi. Oting'o chunyi seche te. Unaona? Hata wewe tuseme Cindy, no matter how situation yenye anakuanga nayo, scandals nini, you have a reason mbona unampenda. There is that positive thing yenye unaonanga ndani yako unasema, we, napenda huyu msichana. Kama ni content part, There is a reason why you love somebody and there is a reason why to hate, you should be hating somebody or you are hating somebody in your life. TikTok ya saa hii usiposhout, usiposimama kwa platform, kukua like unajaribu kujua vitu, you are not making sense. Nobody will be watching you. Saa hii ningekuwa na payuka, ninasema natusi mtu ama nakemea mtu, nacharaza mtu na sauti ya juu, ningekuwa na views hapa more than 10,000. By the time you tell people the truth, you want them to live by the truth and trust you by that the truth, that they will stand with you maybe next time if there is another case that is not making sense, nobody is willing to give you a ear. Nobody. Huyo King Master ya kwanza ako level 30 something. That guy, no matter how the parent was, she had cancer. I don't want to get involved though, but there are pending questions a lot. This thing kama si mboka ya kuomoka, eh? Si hata ya kuenda Qatar. You are just using it as a tragedy. And you will come to testify. Watu 180 ni SGR kutoka Nairobi mpaka Mombasa. You will come to tell me, Evans, one day, and I want you to come back and tell me, Evans, you are saying the truth. You will come back and tell me, Evans, unasema ukweli. Situsi mtu tena, sijaipenda kutusi mtu. Hata King Master mwenyewe amesema nimewahi mtusi. Wapi? Kitu yenye nilisema staki yeye kwa ndoa ya sister yangu. Amesema nimemtusi. Mimi sijatusi mtu. Sinanga hiyo nguvu ya kutusi mtu. Unaona? Sinanga hiyo nguvu. Hata naonanga, why should I even abuse you? No. Why should I be poking you, poking you, poking you, poking you? What will I gain? Mimi niko na utu, my friend, kwanza. Na niko na uoga na ninajiheshimu. Unaona? Unaona? Najiheshimu wewe. Nango, babi, mambo. Najiheshimu. Sawa. Sitakangi nitusiane naye. Sijai mtusi. Sijai mtusi King Master. Kitu yenye sitaki ni hiyo relationship yao. Kwani sisi ni, yeah, that's my sister. Na kila kitu no matter what, hata ushago napigwangwa simu, Cindy ako aje? Juu they know I am the only person hata kwa familia anasimamanga naye. The only person, no matter uchafu, no matter uzuri, no matter ubaya, no matter what, I normally stand with her. But she never give me time to tell her what is good. I love her. I love her. I love her so much as a sister. In fact, I normally even ignore other sisters, but I want to know how she's doing. Not of any interest. Juu hata Cindy mwenyewe, kama kuna pesa nishamuitisha ni kumkopa, but yeye ashaniitisha ako broke na nikamsaidia na nishaishi na yeye. Sasa ni mtu mwenye hata mimi namuelewa kwa ukubwa yake kushinda mtu mwingine. Munajua King Master, msiassume mjui. Munajua venye huyo mtu anacharazanga watu, munajua pressure ya huyo mtu na mnajua pride yake. Na mnajua jinsi ambao mnatembea. Mumwambie ukweli. That's all I will tell you. Yeah, mumwambie ukweli. Stop hiding at you Huyu mtu, oh, tu ya sympathizing, sijui alitoka Qatar, pesa alitoka nayo. Huyo mtu akitoka Qatar alikuwa na pesa. Muangalie nyumba yake. Muangalie nyumba yenye anaishi saa hii yenye anawadanganya hakuna rent. Muangalie, hakuna rent ya nini? Mmeona seats? Do you see the curtain? iPhone 16. And she has akona girlfriend majuu. What are you telling us? Where did the iPhone come from? Yes, alikuja na Samsung E30 something. They are using her. They want to get money from her. Then they... Tujijenge. Tujijenge. Yeah. Me, I know why sikutaka kumpea hiyo platform. Ndio maana they have ili wani umesikia akisema mimi sikumpea platform. She looked for a way he looked for a way he can hurt me. Unaona? Going through my sister and doing wherever it takes to make me feel so bad. And Cindy doesn't know. They are doing a cold war. Unaona? Do I start, I stop, I didn't give them a platform. Now they are doing a cold war. They are doing a revenge through cold war. Ivan, sikutaki. Wewe sikutaki kwanza. Nitaoa sister yako. What the fuck? And you know you are lying. You know you are lying. There is nowhere. Thank you, Julie. There is nowhere you can take her. Nowhere. And I give you 1 week, 7 good days from today. You guys will respond to me. Na ameambiwa kubali kila kitu yenye nitakufanyia, hata kama nakutusi live tulia, but bora upate pesa. No. That is how they have discussed with Cindy. Hakuna hizo mambo za kufukuza, ni drama to attract your attention and view them and contribute. Nothing like kufukuza. Those people are good. Nothing like kufukuza. This is just a content. They are using her to revenge to me because I refuse to give the platform and use my sister at the same times and earn the money at the same times. Kuniambia mimi bado ni mchanga, sina sauti. That is what they are doing. Unaona? So, thank you, Andy babe. Unaona? No matter what you will see on a camera, no, it is a content. And this content, they have shifted the mind of my sister to revenge to me because I refused to give a platform. And I couldn't give a platform with a reason. Guys, jina yangu imeharibika hapo awali, ninataka kukon watu. Cindy wako na hiyo courage na confidence. No matter what you will tell her, she will do it. Unaona? Mimi sina hiyo confidence, niko na utu. Their names, kuna mahali huwezi taka jina yako iharibike because there are this relationship I had with the church. Like, I was a Christian and people believed in everything that I was even preaching to them. It's not right right now when they see me on social media scandal. Unaona? Those are just crocodile tears, guys. You don't know. In this TikTok. Aya. Let me Mtu mwenyewe hata anasema yeye ni breadwinner. Familia yake muulize wako wapi, si ndio? Their elder brother, they are outside the country. Outside the country, they are there. Anyway, I know people will call me different bad names, but let me mind my business. Please. Let me just mind my business, guys. Ji madho kong'o, madho matel, omera ma ji orwako maul jacket madongo dongo, kainda gibedo VVIP. Mon left, right and center. Kasi nindo gi nyaminwa, kasi expect ni amba mor kodi. Eri stranger mwenye hata sijui uchafu yake. Mi nakujua uchafu yako. Idhi ihero mandi ne nyathiwa. Ni mondo i revenge na nikech atamora contribute ni. Are you making sense? Jachien. Ama kose jachien ema nie ringe rembi. Ada manyonu nyako. Nyako ni kanye? Kuna msichana anaishi Umo. Nitie nyako moro odak Umoja, atemo paro nyinge. Hiyo kitu si kitu funny, guys. It's not even funny. It's not even funny. Yeah. Yeah. I don't care kama amepromisiwa 50 ama 100, but you guys know it is a business. Na watu wa US, welcome into the board. Anyway, unitumie za bangi.